Jamani wananchi, kwanza kabisa niwape pole kwa sababu najua tumesubiri kwa kiasi, lakini vile vile niwaambie kwamba hapa nimetoka kuwasiliana na mwenyekiti na katibu na wamenithibitishia kwa kinywa chao wapo njiani wanakuja. Tuwe wapole jamani, sawa? Tusubiri tu.
Sasa katibu, ukishakuwa hapa, toke mimi na wewe tuelekee pale kwenye mkutano, kwa sababu wananchi wameshakusanyika. Sisi ndio tunasubiriwa, sisi ndio watu wa mwisho kwenye mkutano.
Asikia mimi nikwambie. Hicho kikao sasa hivi mimi siwezi kwenda. Mimi taarifa sina hicho kikao.
Sasa swala taarifa hilo ni swala lingine. Kikubwa kwamba wananchi washakusanyika pale, na sisi ndio tunatakiwa tuende pale uwanjani tukajue tunafanyaje, tunaongea nao vipi wanakijiji.
Mimi naye inabidi tukae tupeane taratibu kwamba bwana leo kuna kikao. Sasa from nowhere unaniambia kuna kikao kweli mwenyekiti wa kunikurupusha mimi kama chafya? Kweli sasa hivi mimi kuna kikao naenda kuongea nini?
Lakini jua sisi ndio viongozi.
Sawa. Kwa nini mimi nilikuwa sina taarifa hiki kikao?
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Vikao vingapi vinatokea vya kijiji? Mimi ninaviandaa alafu nikikwambia unakuja kwenye kikao. Kwa nini hiki kiwe kigumu?
Sasa ndo nimechoshwa na mfumo dume wa ubepari. Yaani haiwezekani tu kila siku unaniongoza unanipelekesha unavyotaka wewe. Na mimi nina haki, nimechaguliwa kikatiba. Huwezi kuniambia leo kikao. Mimi ninavyojua kikao lazima niwe na maandalizi, nina majalada ya kijiji. Nikifika pale nina majalada yangu nakaa nao naongea nao. Haya, naenda kuongelea nini?
Cha kuzungumza kinajulikana, wananchi wanataka kujua. Wanataka kujua inakuwaje kuhusu masuala yao ya hati za ardhi.
Sijaongea na waziri mimi. Waziri sijaongea naye, sijampigia simu diwani, diwani hajampigia simu mbunge. Laiti kwamba ningekuwa nimesema hata taarifa kutoka ngazi kuu za nchi kwamba bwana taarifa iko hivi, hati za ardhi mpaka sasa hivi palipofikia kila mwanakijiji anatakiwa amilikishwe shamba lake, kuweka beacon zile katika mashamba kwamba shamba lako linaishia hapa, unatambulika, kuingiza katika system ya kikompyuta. Sina zile dokumenti zote mimi sijatumiwa, na natakiwa niende mjini nikafuatilia hivyo vitu. Na wewe unalijua hilo.
Unajua tunapoelekea sasa wanakijiji tuna sisi hatueleweki. Sawa? Swala la mkutano linajulikana. Sawa? Na swala la mkutano mimi ndo nimeupanga kama mwenyekiti. Wewe ni katibu. Vingapi vikao vingapi vinatokea? Vingapi vinatokea? Mimi nakujulisha tu. Nakwambia tu bwana twende tunakwenda. Kwa nini hiki kiwe kigumu?
Asikia nikwambie, lawama hapewi nyani. Swala la lawama hapewi nyani. Lawama ameambiwa binadamu. Na sisi am binadamu kabisa sisi, my people. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida mwenyekiti, visikuchanganye. Hivyo ni vitu vya kukaa na kuvipangilia mimi na wewe tunasolve vipi? Wewe vipi bwana unachanganyikiwa mwenyekiti, ishi ndogo hii?
Mimi nimekuelewa. Hivi unafikiria wana kijiji watatufikiria nini sisi? Wao wamefika kwenye mkutano. Sisi kwenye kikao hatutokei. Picha gani unaiweka? Wakati sisi ndio viongozi, mimi mwenyekiti na wewe katibu ndio watu wa kujua bwana tunafanya hivi, hati za ardhi zinakwenda hivi, tunapanga hivi, mikakati inakuwa hivi. Ili kila mwanakijiji ajue haki zake za msingi.
Sikia nikwambie. Sisi ni viongozi wakubwa sana katika kijiji. Haipendezi tunavyokaa barabarani na kuanza kulumbana. Hai make sense. Hata watu wakitusikia viongozi wakubwa, najua tuna nyadhifa gani katika chama, tunagombana barabarani. Si jambo zuri. Acha kuogopa. Lawama hizi ni vitu vya kawaida. Wanalaumiwa wakuu wa mikoa kaka. Wakuu wa mikoa wanapewa kashfa. Unaambiwa mkuu wa mkoa huyu leo hajavaa suti, mkuu wa mkoa huyu sijui shule daftari limefanyaje. Ije kuwa sisi anapewa kashfa mheshimiwa rais. Sisi ni viongozi wadogo ambao issue yetu ifike hata katika vyombo vya habari. Kuna mwandishi wa habari huko.
Sawa, tunafanyaje?
Acha msingi mimi ninachotaka kukwambia, ule mkutano watu wauahirishe. Wakishauahirisha ule mkutano, tunapanga Jumapili ijayo. Tunafika pale mapema, tunauandaa ule mkutano na tunacheza na akili yao. Umeshaelewa? Tunaita wasanii kama inavyofanyika mikutano ya Jangwani. Tunaionaga kwenye video.
Kama wanaofanya vyama vingine.
Vyama vingine wanavyofanya na chama chetu pia wanafanyaga.
Ndio. Ndio.
Wanaitwa kina Alikiba, kina Diamond. Wanaimba pale. Wananchi wanaanza kuconcentrate katika masuala ya mziki, wanasahau mambo yao ya kimsingi ya kitaifa na kuacha kusikiliza sera, wanaenda kusikiliza nataka kulewa, wanaenda kusikiliza nyimbo zao. Kwa hiyo cha msingi ni mimi kuna washikaji zangu nawajua. Nawajua wapiga ngoma mashughuli, umeshanielewa?
Ngoma za asili.
Ngoma za asili.
Kwa watu wakifika wanakatika mauno, wanaimba imba pale.
Wanaimba imba pale, wakishamaliza sisi tayari wameshajisahau. Alafu chengine ambacho nitakacho kuja kuwastaajabisha, nataka nikaongee na huyu QS Muona,
Huyu mtaalamu wa ujenzi.
mtaalamu wa ujenzi, aje katika masuala ya viwanja ya kupima ardhi, tuwe naye katika huu mchakato.
Ndio. Ikiwezekana tunampa kazi kabisa ya kujenga ofisi kubwa pale ya serikali ya mtaa. Tunaomba tujenge ghorofa simple tu.
Kama G sana sana.
Wazo zuri sana. Mimi na imani kwa QS Monda hamna kinachoharibika.
Basi mimi namba zake ninazo.
Unazo? Basi tutampigia.
Tuwasiliana naye. Kwani dawa nauli shilingi ngapi bwana kumleta hapa?
Eti. Sawa sawa.
Unalionaje hilo?
Safi sana katibu. Safi sana katibu. Safi sana katibu wangu.
Unaona hatukigombana bwana.
Kweli bwana.
Haya, unaelekea wapi?
Mimi sasa hivi naelekea nyumbani.
Kwa roho yako jinsi ilivyo leo, Siwezi kukuachia mpaka saa 2 usiku.
Nenda nyumbani kunywa chai.
Chai ya nini?
Chai ya maziwa. Unajua yule mbuzi wangu ule alojifungua. Ndio kila siku anakamuliwa yeye maziwa. Twende kunywa maziwa ya mbuzi.
Sasa ndio kitu kinachostaajabisha. Cha ajabu bwana, mbuzi anakula majani, lakini akikamuliwa anatoa maziwa.
Ndio.
Alafu mbuzi huyo huyo ana maziwa, lakini ukimpa sumu anakufa.
Yaani hapo sawa sawa na nini ujue? Hela.
Hela.
Iishi 100. Ukiweka baharini nazama. Lakini ule meli ukubwa wote na watu kibao unaelea tu juu pa. Kaboya.
Bwana. Wewe mzee una maneno sana.
Kama ofwadi.
Samahani sana ndugu mjumbe.
Bila samahani.
Kwanza cha kwanza mnatupotezea muda, alafu mmetupotezea muda vya kutosha. Mimi nataka niulize hivi. Sisi tumekuja hapa kwa sababu pesa zetu tumeshatoa na mmetuambia tukija hapa mtatugea hati zetu zote za ardhi. Mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Yaani mnapoelekea viongozi mnataka Bangata ije kuwa ya damu.
Tusikilizane jamani. Kwanza nikwambie mstakabali wako kama hujui ndio umekuja kwa sababu ya masuala ya ardhi. Lakini ili swala jamani lina hatua. Kule kuna vitu vya kufuatilia, kuna masuala ya photocopy. Huenda kwa wamepita stationary. Si unajua masuala ya ardhi jamani, wanaandikishiana. Hebu jamani tuwe wapole, tusikilizane, hivi vitu vina utaratibu jamani.
Ndugu mjumbe, samahani. Mlituambia kwamba mtaleta wakandarasi katika kijiji chetu mje kupima viwanja vyote vya wananchi. Hizo hati ziko wapi? Ziko wapi hizo hati tunazitaka sisi, tumeshachoka.
Au mnasemaje?
Kweli kabisa, kweli. Tunahitaji hati zetu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mjumbe. Mjumbe hauawi na vile vile mjumbe alipwi kama mlikuwa mjui. Kwa hiyo hili swala lipo kwa mwenyekiti na katibu, wakija watalijibu jamani.
Kila siku.
Angalia mambo yako.
Kila siku tumeshachoka sasa hivi tunahitaji hati zetu au mturudishie hela zetu.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi naongea na wewe.
Mimi ni mjumbe, usinitengenezee mazingira ya ukatili mnipige.
Mjumbe. Wewe mwenyekiti sio mjumbe, mimi sitaki kujua sasa hivi. Tunachotaka sisi ni hela zetu. Wana kijiji si ndio?
Ndio.
Pia mwenyekiti, mjumbe wako amepita kila, yani mimi mpaka nachanganyikiwa yani. Pia mjumbe, huyo katibu wako sijui amepita kila nyumba amechukua hela zetu. Hizo pesa zetu ziko wapi? Tunataka pesa zetu. Haya, huyu bibie, wewe bibie. Wewe mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Nashangaa umejileta mwenyewe hapa jamani, mke wako yuko hapa.
Hebu kuweni wapole wananchi. Mimi ameniambia nitangulie, anakuja. Tumsubiri, tuwe na subira jamani.
Wewe sikiliza nikwambie wewe. Hakuna cha nini wala nini. Umeelewa?
Shoka, shoka,
shoka. Mimi kwanza nilikuwa sitaki mimi kuja kwenye vikao yenu mimi sijagi haya. Nitakuja kuumiza mtu. Nyinyi mmetupotezea muda. Tunataka tujue hizo hati tunapewa hatupewi. Sio mtuletee mambo ya ajabu. Hebu naomba hiyo.
Mwenyekiti.
Usie.
Niambie mwenyekiti.
Safi vipi?
Safi.
Nimetoka zangu shambani kule, nilienda kufyeka fyeka kidogo migomba ile kuipunguza punguza kidogo kwa sababu naona imezidi kukua.
Naona shamba la mwenyekiti linang'aa.
Yaani ni shamba la mwenyekiti lazima ling'ae kwa sababu mimi ni kiongozi wa kijiji. Kiongozi wa kijiji shamba lake likiwa zuri na wanakijiji pia mtaiga mfano wangu mimi, shamba pia itakuwa zuri. Umeelewa eh? Vipi?
Sasa mwenyekiti, mimi nina swali.
Uliza, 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 ni haki yako.
Mbona kwenye kikao mkuja?
Kwenye kikao sijatokea kwa sababu nilikuwa na kikao kingine cha dharura. Kwa sababu ofisi ya chama waliniita kwenye kikao kingine cha dharura. Ikanibidi niache kikao kile niende kwenye kikao cha dharura cha ofisi ya chama.
Okay.
Vipi lakini kikao kilienda vizuri?
Kusema la kweli kikao hakikwenda vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu viongozi wote hamkufika.
Ni kweli katibu wangu pia nilikuwa naye kule. Sawa, kwenye ofisi ya chama, lakini kasemaje? Kwa sababu mimi na katibu tunaenda kule, basi mjumbe atatuwakilisha. Mjumbe si alikuwepo pale?
Mjumbe alikuwepo. Lakini tatizo linakuja hivi. Katibu amepita kila nyumba kukusanya hela.
Unasema?
Na amesema mwenyekiti ndo aliyomtuma.
Sasa swala hilo nadhani utalijibu mbele ya wananchi.
Katibu kakusanya hela.
Ndiyo katibu.
Kwa kasema mimi ndo nimemtuma.
Ndiyo.
Eh! Katibu, wewe habari hizi umezipata wapi?
Kwenye kikao wananchi wamesema katibu amepita nyumba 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 kukusanya hela na amesema wewe ndio uliomtuma.
Wamesema. Ina maana katibu amenizunguluka, si ndio?
Mheshimiwa, kusema la ukweli mimi hilo sijui, mnajua nyie viongozi.
Kwa wananchi wote wanasema wametoa hela.
Wananchi wameamka wana hasira kali.
Na anasema mimi ndo nimemtuma.
Wewe ndio umemtuma?
Katibu? Okay. Nashukuru kwa taarifa zako. Nashukuru sana kwa taarifa zako. Katibu! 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 We katibu we! Katibu! Sasa nakwambiaje? Huu moto ndio umeuchokoza na huu moto ndio umeuanza. Yaani wewe unapita kwa wananchi unachukua pesa afu unaambia mimi ndio nimekutuma mimi? Eh? Unapita tunakaa siku na discuss na kuambia twende kwenye mkutano. Wananchi wamekusanyika eti tupange sio tupange mikakati, tupange mikakati. Kumbe umepita kwa kila mwanakijiji, umechukua hela, umechukua kila kitu, alafu unaambia mimi ndio nimekutuma. Nimekutuma muda gani? Nakwambiaje? Toka nje. Wewe si mwanamume. Mimi najua uko ndani. Mimi najua uko ndani. Nakwambiaje? Toka nje.
Katibu hayupo.
Wewe nani unajibu?
Mkewe.
Mkeo gani? Toka nje tuongee. Toka nje. Toka nje. Hii vita ndio umeianzisha. Na hii vita inaitwa the hard way. Mniga analiwa na mamba ndio kwanza inaanza. Wewe wakunichafulia mimi? Eh? Nasemaje hii vita ndio umechokoza. Hii vita ndio the hard way, mliga analiwa na mamba. Ndio vita limeanza. Watu wananichafulia kwa wananchi. Mimi msomi, mimi mwenyekiti msomi. Vita ndio imeanza. Unachukua hela kwa wananchi. Hii vita ndio imeanza. Mimi wewe. Wananchi sasa hivi hawataki mambo hayo. Wananchi wanataka viongozi wenye elimu. Mimi nina elimu. Mimi ni mwenyekiti mwenye elimu. Sasa wewe kama wakatibu wako unaita katibu njaa, sasa hapa umefeli. Mimi sina njaa. Unanichafulia mimi? Mimi? Eh? Kisa nimetoka nacho chama mbali. Nimetoka nacho chama mbali wapi? Mbinguni. Eh? Kiambiwa sisi ni watoto wa wazee wenye chama, wazee wetu wana chama toka miaka mirefu, kwa hiyo sisi kwenye uongozi tupo. Watu siku hizi wanataka maendeleo, wanataka viongozi wenye elimu, viongozi wapya, sio viongozi njaa. Sasa nasemaje katibu? Huu moto ndio umeuchokoza na hii vita haishi. Mimi najua unanisikia na unanielewa.
Bwana vipi mjumbe?
Yaani mguu ulikuwa mguu wako wewe.
Mguu wangu mimi?
Yaani bora hata nimekutana na wewe. Baba, nilichokiona huko mimi sijaamini.
Ni nini umeona? Usiamini kwa kipi? Kipi cha ajabu?
Mpaka nikajiuliza, au kwa kuwa ndugu yangu unavaa msuli uvai suruali ukaonekana labda na nyie mnafanana tu kama sketi.
Ah, hiyo swala la msuli mimi nina vitu ambavyo havienei katika suruali.
Twende ukashuhudie, inauma.
Inaumaje bwana?
Twende. Twende. Wewe unajua imefika hatua mimi mpaka nikaanza kuwaza.
Kuna nini?
Kwanza nilivyoshuhudia nikasisimka, mwili ukasheki well before use. Nikasema haiwezekani.
Mwili unasheki vipi?
Haiwezekani.
Mjumbe kuna nini? Niambie ndadavulie mjumbe kuna nini? Kuna nini?
Nimeumia, nimeumia.
Unaumiaje? Hebu ni nini? Ni wapi kuna wapi?
Twende ukashuhudie kwa macho yako, utaona
Hujaniambia HD bwana mjumbe umeona nini? Mimi nataka kujua umeona nini.
nilichokiona. Imefika hatua nikawaza, kama inawezekana kufanyika hivi kwa mti mkavu, inawezekana vipi kwa mti mbichi?
Sijakuelewa, yani sijaelewa.
Akili kwa mkichwa, tukifika utaelewa. Twende utaelewa.
I know you, I know you, I know you.
Yes, get out of here.
Bwana, my God. Unaona nini?
Shemeji, kwanza samahani kwa kusimamisha. Sawa eh? Lakini swala kubwa linalofanya kusimamisha hapa ni swala ambalo amelifanya mume wako, eh?
Mume wako mimi ndo katibu wangu, mimi ndo mwenyekiti wake. Vitu vingine anavyofanya anakosea, anapita kwa wananchi, ananiharibia mimi jina langu, eh? Anasema mimi ndo nimemtuma kusanya hela za watu. Watu wametoa hela zao kwa ajili ya masuala ya ardhi, watu wapate viwanja vyao. Leo hii yeye amekusanya hela bila kunijulisha mimi. Kweli shemeji, eh? Kweli. Hatujaja kweli, na yeye ndo chanzo kwa sababu yeye ndo aliniambiaje, mwenyekiti, naomba kwenye kikao tusitokee.
Sasa wananchi wanalalamika.
Mimi kama katibu nitaandaa mijalada mizuri ili tuishe kikao cha pili. Tukisha kikao cha pili tutawaambia masuala yameendaje, lakini toka alivyoniambia mpaka leo hajaniambia swala lolote kuhusu kikao. Leo hii anapita kwa watu, anasema mimi ndo nimemtuma yako kuchukua hela kweli? Eh? Anasema mimi ndo nimemzuia asije kwenye kikao kweli? Shemeji kweli? So siri imeniuma sana. Imeniuma sana. Watu wa vyama hawaendi hivi. Sisi ni chama kimoja. Inataka tushirikiane ili nchi iende vizuri. Leo hii anakuja na anafanya vitu gani shemeji? Eh? Sawa, nitamalizana naye. Lakini naomba basi naye jaribu kukaa naye ili umueleweshe. Umwambie kwamba watu hawaendi hivyo. Sisi ni chama kimoja, sisi ni kitu kimoja.
Umefika.
Sawa shemeji bwana.
Haya, asante.
Haya. Ulifikishe bwana.
Haya, nimefika shemeji, usijali.
Haya shemeji.
Mume wangu, mbona mabegi
Mabegi? Begi la nani?
la kwangu?
Sasa hii ni safari, unaenda kwenu. Unaenda kwenu.
Kivipi?
Kivipi? Wewe unafikiri mimi sijakuona? Nimekuona kwa macho yangu, ulikuwa unaongea na mwenyekiti pale. Yaani wewe kunisaliti mimi kutembea na mwenyekiti? Wewe mwanamke mbona ni mjinga kiasi hicho? Mwenyekiti rafiki yangu kipenzi, unatoka naye kimapenzi.
Nani kasema?
Na nikasema wakati nimekuona. Sasa mimi kumbe nakaa najiuliza, siri zangu mimi zinavuja vipi? Siri zangu zinavujaje? Kumbe unachokifanya wewe unaingia ndani, unachukua siri zangu za ndani, unazipeleka nje kwa mwenyekiti, anajua mambo yangu. Kumbe mwenyekiti una uhusiano nao wa kimapenzi. Wewe ni mwanamke mjinga sana. Uhusiano wa kimapenzi na mwenyekiti rafiki yangu kipenzi. Sijapata kuona mwanamke mpumbavu kama wewe.
Kwa hiyo mume wangu, mimi kusimama na mtu imekuwa sababu ya kwamba mimi natembea naye, si ndio?
Wewe ni mke wa mtu, huwezi kusimama na mtu barabarani.
Umekuja kuwaje lakini mume wangu mimi nitatembeaje na mwenyekiti jamani wakati niko na wewe?
Wewe mke wa mtu unasimama vipi na mwenyekiti barabarani? Mwenyekiti unasimama naye barabarani, mimi nikani nakuelewa vipi kwa mfano? Siwezi kukuelewa. Na usione kwamba mimi ni kichaa, mimi ni mtu na akili zangu. Umenielewa wewe?
Kwa hiyo mwisho wa siku haya ndio ulioamua.
Ni ukweli, shika hii.
Mume wangu, hivyo ulivyokopi sio vizuri. Yaani mwenyekiti kanisimamisha akawa ananielezea yale matatizo ambayo yametokea. Na kwenye kikao si nilikuwepo. Nikamsikiliza, mwisho wa siku ndo nikaachana naye. Sasa wewe mambo ya mimi kutoka na mwenyekiti wapi na wapi?
Ah, unaniona mimi mpumbavu?
Hebu acha mambo yako bwana.
Unaniona mimi mjinga? Wewe unajua mimi ule asimu wangu. Alafu wewe leo hii unakaa mnasimama kabisa mnaongea. Wewe ni yani ukivuka kizingitiki ukiingia ndani nimefungwa mimi.
Mume wangu acha bwana.
Mimi nimefungwa. Shika hii. Sitaki makelele bwana. Mimi sitaki kwenda jela kwa ajili ya wanawake. Shika. Wanawake wapo wengi. Mimi sitaki kwenda jela bwana. Mimi sijawahi kukupiga hata siku moja. Mimi nimeshajiapiza. Sipigi mwanamke. Sipigi mwanamke. Shika. Wewe ni mwanamke shetani kabisa. Tena nahisi hata wewe shetani wanamsingizia. Shetani mkuu ni wewe. Wewe ni ibilisi.
Wewe unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Niondoke kivipi?
Uondoke kivipi? Uondoke hivyo hivyo urudi kwenu.
Uthibitisha kwamba mimi natembea na mwenyekiti uko wapi?
Nimekuona.
Kwa mtu kusimama mwenyekiti na mtu ndo anatoka naye.
Mke wa mtu sheria umepata wapi? Mke wa mtu kusimama naye uchochoroni? Barabarani mnasimama barabarani mchana kwa basi wenzako wakifanya ufuska kama huo, wanafanyaga mbali, wanatoka wanaenda mijini, wanafanya ukahaba huko huko, mume wake akija ajui. Unafanya kwa macho yangu na kuona. Wewe mwanamke naweza nikakuua muda wowote. Usiingie katika nyumba yangu.
Mume wangu mimi sitembei na mwenyekiti tafadhali bwana.
Usiingie katika nyumba yangu. Shika. Shika. Pokea. Utaki kupokea?
Mume wangu bwana tafadhali.
Pokea. Pokea kwanza.
Kweli mume wangu sitembei na mwenyekiti. Kweli nilikuwa namsikiliza tu hoja yake.
Nasemaje? Mimi maneno maneno sitaki bwana. Sitaki makelele bwana.
Mume wangu basi naomba unisamehe. Kwa umekuja kuwaje lakini mbona vitu viko kabisa wazi kwamba mimi siwezi kutoka na mtu zaidi yako.
Wewe nitakupiga ujue, nitakuzibua bwana. Shika bwana. Weka moto wewe.
Kwa kosa gani lakini mbona unakuwa hivyo?
Kwa kosa la uzinifu la kunisaliti.
Umeniona?
Sasa kumbe ni wewe ukusimama na mwenyekiti wewe.
Wewe mimi sijui umekuja kuwaje.
Nimekuja wewe ni mjinga. Wewe mwanamke nilikuwa nakupenda sana. Yaani wewe ulikuwa unavaa kuliko mwanamke wa mwenyekiti hapa kijijini. Kila mtu alikuwa anakusifia wewe. Hadi mwenyekiti leo hii naona kosa langu mimi kukupendezesha wewe hapo kuliko mke wake umependeza, anaanza kukutongoza sasa, ndio?
Bwana mume wangu acha utani, nisamehe bwana, twende
Mama yangu mzazi ndani wingi. Kitendo cha kuvuka kizingiti hiki utanishawishi. Wewe nyinyi wanawake ni washawishi, utanishawishi wa damu itakuja kuwa mimi umekula tunda, maisha yamekuwa magumu, ungekula pilipili je? Wewe hapo unaondoka. Unaondoka. Tena nakwenda nitaingia ndani nitoke na panga. Mimi nishavurugwa unajua, nitakuzibua, ondoka bwana. Mimi sitaki kumpiga mtu.
Nakwambia hivi, hata kama naondoka, siku na utambua ukweli na mimi sirudi hapa ndani.
Na siwezi kutambua ukweli. Kuna ukweli gani zaidi ya ule? Nenda bwana. Mimi sitaki bwana.
Utakuja kujuta wewe.
Siwezi kujuta. Yaani kitu ambacho nitakachojuta ni kuupoteza ukatibu tu, sio kitu chengine. Nijute kwa ajili ya wanawake.
Haya sawa basi.
Wanawake nijute, mimi nijute kwa ajili ya wanawake. Wewe unajua mimi mwenyewe nilikuwa sijai kukwambia. Mimi mwenyewe muuni pia vile vile. Wanawake kibao mimi nijute, wanawake wapo kila sehemu naenda nije kujuta kwa ajili ya wanawake. Wewe mjinga sana mimi wewe.
Wewe haya unajidai una maneno, endelea.
So na maneno uondoke katika na hii nyumba, usikanyage. Ai, usikanyage katika hii nyumba. Na hii vita yule bwana ameichokoza. Hii vita sasa inahama sasa, na mimi vita mke wangu mwenyekiti, rafiki yangu kipenzi, unakuja kutembea na mke wangu mimi kipenzi. Tembea na mimi mwenyekiti, tembea nikupeleke da, tembea nikupeleke wapi wizarani. Mke wangu natembea naye mwenyekiti, mke wangu. Yes, anajifanyia anatembea na mke wangu, anajifanyia mjanja. Sasa na mimi sasa hivi namletea sakata la vyeti. Alete vyeti uwanjani watu wavione. Hawezi wewe. Wewe na mimi mjinga, na mimi mjinga. Hawezi kuniletea miayusho wewe. Wewe mke wangu, tembea na mimi, twende safari zako zote, twende tutatembea. Lakini sio kutembea na mke wangu. Alete vyeti. Ndo atajua kama mwenyewe chizi vile vile. Bila vyeti simuelewi.
Odi.
Karibu.
Upo nyumbani sio?
Shogangu vipi?
Safi, mambo yako?
Mbona na mabegi?
Acha tu
Eh?
dunia hiyo.
Kulikoni mama? Karibu.
Shogangu upo?
Nipo karibu.
Asante, mambo.
Safi, kulikoni?
Nipo.
Wasafiri nini? Mbona na mabegi?
Wewe ingekuwa safari. Mungu kanitimua.
Kulikoni?
Yaani tofauti wake yeye na katibu nimejielezea. Nimeshindikana, mwisho wa siku ndo nimeishia. Niondoke. Sasa mimi nimewaza mpaka niende kwenu huko mikoani jamani. Familia yangu wenyewe hata hawatanielewa. Nikaona kwa vile kuna shoga yangu hapa kijijini, ngoja nije tu unihifadhi kama siku mbili tatu, nitajua cha kufanya.
Sasa nikwambie kitu shogangu. Wewe nenda kwa mwenyekiti, ongea naye. Yeye ni mwenyekiti wake, yule ni katibu wake. Ataongea naye na atakuelewa.
Nimefikiria nikaona kwetu mimi ni mkoani. Nikaona kuliko niende, bora tu nije hapa kwako nihifadhi siku kadhaa, alafu mambo yangu yataenda sawa, narudi kwa mume wangu.
Ukae hapa kwangu. Sitakuwa shida. Jamani, mimi sitaki matatizo. Mume wako ndo yani alivyo. Tena uje ukae hapa. Hiyo itakuwa ni msala ndugu yangu.
Sasa kuenda kwa mwenyekiti, yaani kusimama naye tu ndo nimefikia hapo tunakoniona. Nikienda akanisaidia ili nirudi kwa mume wangu, inawezekana?
Ningekusaidia lakini sasa mume wako atakuja kuleta shida hapa. Itakuwa ni ugomvi.
Haya, haya, poa.
Sawa, safari njema.
Haya,
Haya, safari njema. Wanaume hao.
Odi. Odi. Mwenyekiti.
Nani? Karibu. Zamida shemeji.
Salama za kwako.
Ah, safi tu. Vipi, mbona begi hivyo tena?
Sio kanitimua.
Unasema? Kafanyaje?
Kanitimua.
Tatizo nini sana kufukuza?
Hizo tofauti zenu.
Ndiyo, tatizo nini? Sawa, tofauti zimeingiliana vipi na wewe?
Ule muda tulikuwa tumesimama pale. Sijajua nini kimetokea. Nafika nyumbani nakuta mabegi mlangoni.
Anasemaje?
Na talaka ninayo hapa.
Kakupa na talaka? Jamani katibu wangu, kama tuna nini jamani katibu, jamani katibu. Mbona kabadilika hapa katikati? Eh? Tatizo nini? Au kuna chama pinzani kinamuonga yule? Unajua na vyama pinzani vina matatizo sana, mkiona mnaelewana tu. Wanafanya figisu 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 ili waje kutawala wao tu. Sasa sikiliza. Mimi nakuahidi tatizo lako na mumeo litaisha. Yule ni katibu, mimi ni mwenyekiti wake. Nitachokifanya hapa, mimi nitamfuata nyumbani kwake. Nitakaa naye chini, nitamuelewesha kila kitu. Mimi na imani atanielewa. Yaani kwa hilo shemeji yangu, naomba ondoa hofu. Usijali. Usijali. Sasa sikiliza. Tatizo litaisha. Wewe hapa kwako. Mimi ni katibu wa wananchi. Na wewe ni mmoja wa wananchi. Pia ni shemeji yangu, ni mke wa katibu wangu. Baada ya mimi anakuja yeye. Chukua begi, ingiza ndani. Hapo kwa nyumbani kwako. Ingia ndani. Haya. Ingiza begi ndani. Yaani wewe kuwa na amani. Ingiza begi ndani na kuona umechoka. Chukua maji, nenda bafuni, oga. Ukimaliza kuoga niambie unataka kula nini shemeji yangu. Sawa?
Sawa.
Nitakuenda kama ninavyomwendo yeye katibu wangu. Kuwa free. Sawa shemeji?
Sawa shemeji.
Katibu. Katibu wangu. Au chama pinzani wanakulagaje? Vyama pinzani na tabia gani jamani katibu? Ah.
Shemeji. Shemeji. Mbona umekaa nje hapo peke yako?
Hamna shemeji. Unajua nini? Nilivyoona unajilemba ndani nikasema tungoje nikupishe, maana singa kunyima uhuru, maana nyinyi wanawake bwana waga mnapenda mkijilemba mwe mnajiachia, mara umepiga hivi kidogo, mara umeshusha hivi kidogo nywele, mara umepiga, mara umejiangalia huku, umejichekea huku. Sasa nikaona ngoja tu nikupishe nikae nje ili nikupe uhuru zaidi wa kujiachia shemeji yangu.
Si kuna kujilemba. Nashukuru kwa hilo.
Usijali bwana, lakini lazima ujiachie uwe na nafasi. Kwa nini nikubane shemeji? Ndio maana nikasema nikae nje ili ukimaliza kujilemba tu nirudi tena ndani.
Haya shemeji, nashukuru kwa hilo.
Shemeji, kuwa na amani.
Haya poa poa.
Wewe jilembe tu, mimi nimekupisha shemeji yangu. Hata kujisikia kwamba nataka niwe naogea ndani niambie nitachimba hapo kama swimming pool hapo. Utakuwa unaogea ndani tu. Sawa? Hii nyumba yako bwana. Shemeji, hizi pombe hizi sio nzuri. Unajua pombe tulizokunywa jana, pombe ina vishawishi vibaya sana. Kwa sababu nashangaa nimeamka asubuhi shemeji na kukuta upo kitandani kwangu umelala pembeni. Alafu hauna tanguo moja na mimi sina tanguo moja. Yaani mpaka nikawa najiuliza, hivi ni nini kimetokea jamani? Mbona ubaya pombe inatutia? Eh?
Kiukweli hata mimi sitambui nilifikaje pale. Ila nahisi pombe ndo imechangia.
Ila wewe ulianza mapema sana. Kwa sababu toka tunatoka kunywa pombe, tunatoka kule bondeni kule. Sawa, tunatembea hivi, tunarudi. Njiani ulikuwa mara umenikumbatia hivi, kile kikukwepa unanifuata hivi, nikienda unanifuata hivi, na tumerudi ndani nikakuweka sebleni kwenye kiti pale pap, nikakufunika gubi gubi. Cha kushangaa asubuhi naamka huko pembeni yangu, wewe ndio ulikuja, ulikujaje? Alafu sijui nguo ulinitoaje mimi nguo zangu zote yani.
Sasa shem, tuseme jana ilikuwa ni pombe. Hivyo naomba unisamehe tu kama nimekosea na mimi.
Sio nikusamee, tusameane. Na swala la kusameana inabidi liishe tu, kwa sababu kama ngoma ndio ishaanza, kama mwali ndio uko uwanjani, basi tumtoe tu. Eh? Kama tumeanza tumalize shemeji. Unaelewa bwana? Ukizingatia shemeji wewe hapo ulishapewa talaka, ulishaachwa muda mrefu. Na mimi mwenyewe ukizingatia mke wangu ameshafariki. Kinachotakiwa hapa shemeji ni kuziba pengo lako na wewe uzibe pengo langu. Eh? Kila mtu azibe pengo la mwenzie. Kuna tatizo gani eh?
Shemeji?
Eh? Eh? Sasa jana ilikuwa pombe. Eh? Sasa hivi nataka nifanye, wanasemaga sio live, siku wanasemaga mubashara. Pia nikubusu basi.
Hebu nitokee huko bwana.
Nakubusu jamani. Hii sasa bila pombe kavu kavu. Ili inaitwa penzi la mwenyekiti na mke wa katibu.
Bangata oye! Oye! Bangata juu! Juu! Bangata oye! Oye! Bangata juu! Juu! Ndugu zangu, kwanza kabisa nimefurahi kuona ushirikiano wenu, ikiwa ni kikao kingine, lakini mmetii, mmekuja. Nilipata wasiwasi kidogo kuhusiana na changamoto zilizojitokeza kwenye kikao kilichopita. Nikasema wengine watakuwa wamegafilika na wanaweza wasitokee, lakini mpaka sasa nimefurahi kuwaona mmekuja. Hivyo basi mbele yenu leo niko na katibu, na katibu amekuja kujibu kero zenu zote. Kweli ni kero kero mpaka mimi zinanikera. Kwa hiyo katibu atasema na nyie yale mambo yote kwenye kikao kilichopita mlikuwa mkinitupia lawama na kuzungumza, atayafungua hapa. Bangata oye! Oye! Bangata juu! Juu! Katibu, wananchi wako ni hawa hapa, kama tulivyoongea na wewe, kile kilichojiri kwenye kikao kilichopita nilivyokuletea habari zote, wewe kazi kwako.
Ndio bwana.
Karibu sana.
Asante sana. Bangata oye! Bangata juu!
Juu.
Bangata oye! Ndugu zangu wananchi, awali ya yote ningependa kuwaomba radhi na kusema kumradhi kwa yote yaliyotokea. Ndugu zangu wananchi wa kijiji hiki cha Bangata, kuna vitu vimekuwa vikiendelea katika kijiji chetu pasipo sisi wenyewe kujua na kuhusiana na matukio yanayoendelea katika kijiji chetu. Juzi katika kikao cha juzi, kukosekana kwangu mimi katibu wenu, nilikuwa nipo njiani na kuja katika kikao, kwa sababu taarifa ya kikao nilikuwa nayo. Wakati nipo katika kikao na karibia kufika njiani, nikakutana na mwenyekiti. Mwenyekiti akanambia, ndugu yangu, hakuna kwenda. Unajua mimi katibu ni mdogo, mwenyekiti yeye ni mkubwa kwangu. Sasa nilivyokutana naye, alivyoniamuru, akanambia hakuna kwenda katika mkutano wa kijiji, twende nyumbani kwangu kanywe chai ya maziwa. Ikabidi mimi nikubali kwenda nyumbani kwake kwenda kunywa chai ya maziwa. Nilivyokunywa chai ya maziwa, mwenyekiti kwenye chai ya maziwa sijui aliniwekea nini. Mimi nimekuja kushtuka ni saa 12 kasoro, mwenyekiti ananibeba anataka kuniingiza bafuni. Majini yangu sasa, kina Shamurush, kina Bedui ndo ananikurupua mimi katika unjozi kali kwamba mwenyekiti sio mtu mzuri, na kama mnavyojua mwenyekiti kafiwa na mkewe. Sasa ndugu zangu wananchi, mwenyekiti kitendo anachokifanya ni kitendo cha ajabu, kwa sababu anakataa kuja katika mikutano, hana majibu yenu mazuri ya kuyajibu juu ya hili sakata linaloendelea katika kijiji chetu kuhusiana na masuala haya ya hati miliki, kuhusiana na kila mwananchi katika shamba lake awekewe beacon. Hizi vurugu za wakulima na wafugaji, wakulima wawekewe sehemu yao, wafugaji wawe na sehemu yao. Mwenyekiti yeye anazungusha. Unasema wewe.
Katibu, naomba unisikize kwa makini. Mimi msije mkaniona msumbufu, mkorofi. Mimi nakwenda mguu mmoja mmoja kwa ajili ya kutembea.
Mjibu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nilikukataza maswala kuja kwenye kikao na shoka tokea kikao kilichopita. Mashoka ni utamtoa mtu ubongo.
Mimi nafuatilia hivyo vitu sasa.
Hata kama hivyo sio na hasira bwana, sio vizuri.
Baba.
Sawa.
Wewe ulikuwa unasema nini wewe? Wewe unaposema tulikuwa anasema nini huyu?
Mimi sio kama
Huyo asijifanye mkorofi. Asijifanye mkorofi. Kama ni mkorofi, mimi ni mkorofi. Mtakitibua kikao, mtachana chana, hamna kutakuwa hamna agenda.
Katibu, jamani, tulizeni jazba, tulizeni jazba bwana.
Wewe.
Mheshimiwa Katibu, mimi nina swali moja tunataka nikuulize. Kwanza samahani, huyu jamaa ana hasira sana namfahamu.
Mimi mwenyewe nina hasira pia.
Nakuelewa. Naomba nikuulize swali moja tu. Hati zetu sisi anazo mwenyekiti ama unazo wewe?
Ndio.
Tujibu hapo.
Uongozi unaenda kwa ngazi. Ngazi anaanza huyu bwana mjumbe na kuja mimi katibu. Nikitoka mimi katibu anafuatia mwenyekiti. Mwenyekiti anawasiliana na diwani, diwani anawasiliana na mbunge, mbunge anawasiliana na waziri. Sasa swala lile la tulivyokusanya pesa zenu, kweli mimi nakiri nilipita nikakusanya pesa katika majumba yenu, lakini mimi mzigo wote nikautia katika mfuko wa kaki nikampelekea mwenyekiti. Lakini kwa taarifa kupitia simu yangu mimi ya kiganjani nimewasiliana na ngazi za juu za waziri, kwa sababu namba ya waziri ipo ofisini.
Bwana mwenyekiti zile pesa amekula.
Jamani, mwenyekiti ndo kala hela zetu sisi. Jamani wana kijiji. Yaani mpaka sasa hivi mimi nisielewa kabisa. Katibu wetu hana matatizo kabisa. Mwenye makosa ni mwenyekiti. Ndio maana mimi niko najiuliza siku nyingi, mwenyekiti alikuja hapa ni mwembamba. Sasa hivi tumbo kubwa hivi hawezi kupiga pushapu mpaka achimbe shimo. Amenenepa kwa ajili ya hela zetu. Hatumtaki mwenyekiti huyu.
Na jamani, bila kupindisha pindisha maneno, mwenyekiti wetu nina wasiwasi naye katika swala la vyeti. Vyeti vyake natakiwa tuvifuatilie, tujue kweli mwenyekiti hivyo vyeti anavyosema ni kweli, ni vyeti vyake vya ndoa, ni vyeti vyake vya shule. Mmeshanielewa jamani? Na chengine, katika katiba kifungu cha 221 ibara mkwaju A34 inasema wananchi ndio wana uwezo wa kumweka mtu madarakani na wananchi ndio wana uwezo wa kumtoa mtu madarakani. Na tukija katika maandiko ya dini kuna kipengele kinasema hivi, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wanapokuwa watu wengi Mungu anawasikia. Mpaka sasa hivi mimi naona mwenyekiti hatufaa, anatakiwa atoe katika kijiji cha Bangaa, au sio bwana?
Kama alivyoongea katibu. Sasa hivi naomba yule anayetembea na mashoka awe wa kwanza kwenye maandamano, yeye atakaa mstari wa mbele kwa ajili ya kumng'oa nani mwenyekiti.
Na chengine kinachotakiwa sasa ni wote hapa tunavyotoka. Waswahili wana maneno yao, wanasema bwana, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Mbwa akipoa utaanza kufikiria mbwa aliwi, mbwa sijui anakula nini. Mimi nataka hapa tunatoka mguu wako mguu wangu, wana kijiji, mwene shoka mbele, mwene rungu mbele, mwene koleo mbele. Tunaenda kwa mwenyekiti, tunaenda kumtoa madarakani, tunaambia tukutaki. Tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu,
Tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, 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 tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka
Maendeleo.
Haki zetu,
Maendeleo. Tunataka
Haki zetu, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo.
Tunataka haki zetu, tunataka maendeleo,
tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka haki zetu, tunataka maendeleo, tunataka
Vita unayoichokoza mimi vita yangu kubwa, ushaelewa bwana? Huyu bwana mimi najua siri zake nyingi. Huyu bwana mwenyekiti ana wiki hajaoga mpaka sasa. Nakulilia tu mimi. Umeelewa? Na chengine nadhani mmeona kuna kitu kilikuwa kinaendelea kiko kisiri, wananchi mlikuwa mkijui, mmejionea wenyewe. Mwenyekiti anaishi kiunyumba na mke wangu mimi. Hafai. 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 Mmenielewa wananchi? Bangata oye! Bangata oye! Nasema hivi, huyu mwenyekiti baada ya kuiba pesa zenu akaiba na mke wangu.
Atoke. Atoke. Atoke.
Atoke! Atoke! Atoke!
Atoke. Sikilizeni, nakwambiaje? Huyu hapa kabla kujitaja, mimi nilikuwa natembea kwenye simu. Nikitembea huyu. Nikagundua huyu ndo
Nasema hivi, atakuwa mjumbe huyu.
Mjumbe.
Bangata oye! Bangata juu! Na huyu bwana atakuwa ni katibu wangu.
Jamani, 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 huyu ndio mwenyekiti wetu. Anaonekana kabisa anatufaa. Mwenyekiti amekaa standard, amenyoka. Sio yule mwenyekiti wa hivi. Mwenyekiti ana mwanya. Safi kabisa.
Nasema hivi, jamani, sikiza. Huyu bwana ndo kamati ya ulinzi. Haya, wananchi oye! Wananchi juu! Bangata juu! Vijana hoye! Sasa iko hivi, kuanzia leo tunataka kijiji chetu kiwe cha kazi. Tunatoka hapa, kila mtu anaenda shamba, analima, anaonyesha mapenzi na mimi. Kila mtu akilima niletee kibaba kimoja.
Mimi nilikuwa namwazia sana. Hatuwezi.
Tutamtoa.
Nakwambiaje? Huyu ndo kamati ya ulinzi. Bana hongera. Bana nakukabidhi. Bana fanya kazi.